Nani Muyenge?
Muyenge alizaliwa kama watu wengine. Nilizaliwa mwaka 1970 mkoani Muyinga ambao yuko mpakani napakana na mkoa wa Kagera karibu na wilaya ya Ngara. Na mimi nilianza kucheza nikiwa bado mdogo. Shule ya msingi nikacheza, secondary school nikacheza, chuo kikuu nikacheza, ila sikupata bahati ya kucheza daraja la kwanza nchini Burundi kutokana na matatizo yaliyopitika nchini. Ila baada ya amani kurejea nikaendelea na mambo ya soka, ndo mwaka 2008 nikaingia kwenye executive committee ya shirikisho la mpira wa miguu wakati wa Lydia Nsekera, tukatumika naye. Mimi nilikuwa nahusika na mambo ya usalama, security, kwenye kamati hiyo. Kwa hiyo nikaendelea mpaka tulipofanya uchaguzi mwaka 2021. Ndio.
Okay, sawa. Ukiachana na hiyo, kuingia kwako ndani ya shirikisho soka la Burundi, ligi ya Burundi inaendeleaje hivi sasa na unaitazamaje kama rais wa FFB?
Kwa hii miaka miwili ambayo nakaribia kumaliza, naona ni ligi ambayo inavutia sana watu. Ukiangalia miaka ya nyuma, kwa mfano ligi ilikuwa inaisha kabla ya mechi kama 4 au 5 bingwa ameshatangazwa. Lakini hivi tunajikuta tunafika siku ya mwisho haujajua nani anachukua ubingwa. Maana yake inaonyesha kwamba mpira unaanza kupanda. Na hapo sio kwa wavulana tu, na wasichana ni hivyo hivyo. Wasichana kama kwa mfano mwaka huu kuna wiki mbili tumemaliza ligi ya wanawake, na wao tulifika siku ya mwisho hatujajua ni nani anachukua ubingwa, mpaka tukaamua kupeleka vikombe viwili, uwanja mmoja na uwanja mwingine, ili ambaye atashinda tumkabidhi hapo hapo, ili kombe nyingine tulirudisha. Kwa wanawake tulifanya hivyo, na mwaka jana wanaume tulifanya hivyo hivyo. Na tukiangalia kwa hivi tunabakiza kwa wanaume mechi 6. Ukiangalia wa kwanza na wa pili tofauti ni pointi 1. Maana yake tunaweza kufika na wao siku ya mwisho hatujajua nani bingwa.
Wachezaji wengi sio wa kike sio wa kiume wanakimbilia katika soka la Tanzania. Wakina Asha Jafar tumewaona wakiwepo ndani ya kikosi cha Simba, Joel Bukuru tumeona, lakini pia hata na upande wa wanaume pia wanakuja.
Wakina Joel.
Tanzania inasaidia vipi mchango katika soka la Burundi?
Unaona kama nilivyosema, nilisema kama vipaji vipo nchini Burundi. Kwa hiyo yoyote yule naweza kusema Burundi tunachowasaidia sisi ni hiyo kucheza huo mpira, kwa kuwa tunajua kama uwezo kifedha sasa Burundi siwezi kusema kama, siwezi kuilinganisha na Tanzania, maana yake uwezo upo Tanzania. Ndio maana yoyote yule anaonekana anafaa, huwa na timu za huku zinaona kuna mchezaji fulani tumepata, acha tumlete. Ndio hivyo mara nyingi sasa naweza kusema Burundi tu kama daraja, shirikisho letu liko kama daraja, linachukua mchezaji fulani, timu fulani ya nje ikimtamani, okay, tuna sign, wana sign, sisi ni transfer tunafanya, wanakuja kucheza. Kwa hiyo ni maisha, naweza kusema wanatafuta.
Inawezekana kwenye picha ya juu watu wanajua kutokana na yale yaliyotokea tangia mianzo ya miaka ya 90 mpaka 2000, 2000 mpaka hivi sasa, kuna watu bado wana picha fulani hivi na Burundi. Watoe hofu wa Tanzania ambao wenye vipaji na wanatamani labda kuja Burundi hivi sasa, hali ya kiusalama na kimazingira ya kisoka kwa ujumla wake.
Hali ya kiusalama hivi, hali ni shwari. Hali ni shwari. Sema tu tatizo nililosema ni hilo hilo la kifedha. Unaweza kumkuta mchezaji fulani anatoka kwa mfano Tanzania kucheza Burundi, akiangalia labda malipo anaona haifai, Anaweza kuamua acha mimi niendelee kuchezea Tanzania ambapo angalau kuna chochote kile ninachoona ninachopata. Hivi tu ndo nimeona kuna baadhi ya wachezaji kwenye ligi ya wanawake, kuna Watanzania wasichana wa Tanzania ambao wamejiunga na timu za kule, wapo wanacheza.
Neno lako kwa watu wa Burundi hivi sasa ambao wanakutazama ni lipi kutokana na maendeleo ya soka na mambo kwa ujumla?
Mimi naweza kusema kwanza, kuambia Warundi wenzangu na wao wajaribu kusoma kama Tanzania wanavyohamasisha. Unaona mashabiki wanaingia sana sana uwanjani, na wao waone kama wakiingia uwanjani wanazidi kusapoti mpira wa Burundi. Sio tucheze mpira ujikute labda ni kama mko mnacheza milango imefungwa na huku milango iko wazi. Hilo ndo cha kwanza naweza kusema. Kingine ni kwamba wawekezaji wawekeze kwenye mpira wa Burundi ili viwango vizidi kupanda. Ni kama hayo maneno mawili tu naweza kuongea na naweza kusema kuhusu wapenda mpira wa nchini Burundi.
Kitu gani kizuri uliondoka nacho jana kwenye mechi ya Simba na Yanga?
Naweza kusema kitu kizuri hasa hasa ni kuhusu mashabiki. Maana nilivyoona jinsi uwanja ulijaa, nikasema labda hapa patakufa mtu. Lakini kaona ni mambo ya ushabiki tu, hakuna uhasama wowote. Nilikuwa nafikiri labda watashikana mashati au nini, polisi waingilie kati, lakini kuona watu zaidi ya 60,000 mechi inaisha bila matatizo yoyote ni kitu kikubwa cha kusifia. Hicho ni kitu kikubwa niliona ambacho kinapashwa kufanyika kwa tunajua kama mpira ni fair play, lakini kuna wengine mashabiki hiyo fair play hawajaisikia vizuri, lakini kwa jana niliona mambo yalimeendeka vizuri. Kitu kingine ni namna ya mpira ulivyochezeka. Mpira ulikuwa mzuri tofauti na labda nilivyokuwa, maana unaona timu nyingi kama ni dabi unakuta ni mpira wanaocheza mara nyingi unakuta ni wa kujihami tu, hakuna ufundi, hakuna utaalamu, hakuna nini. Lakini mechi ya jana timu zote uliona kama kweli walicheza mpira, hakuna cha kick and run au nini na nini, ilikuwa ni pasi za uhakika, kila kitu kilikuwa safi.
Nimekuomba tushike maiki useme kwa Kirundi, mimi ni rais wa FFB na natakia wanamichezo wote kila la heri, tuendelee kuijenga Burundi. Maiki hapa mheshimiwa.
Nitwa Muyenge Alexandre, nkaba ndongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi FFB, nkaba nosaba abakunzi b'umupira w'amaguru mu Burundi kubandanya bashigikira umupira w'amaguru mu Burundi, na cane cane bahereye ku migwi aho nkabasaba kandi yuko twoguma dufise umutima w'ubumwe, umutima wo gukunda inkino na cane cane umupira w'amaguru kugira ngo ushobore kubandanya utera imbere. Nta kindi nosaba, nongera nipfuriza imisi myiza Abarundi bagenzanje. Murakoze, Imana ibahezagire.